Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la kuharisha. Kuharisha maana yake ni nini? Vitu gani vinasababisha kuharisha? Aina za kuharisha, matibabu gani yanayotolewa kwa mtu ambaye ana matatizo ya kuharisha. Tunapozungumzia kuharisha tunamaanisha ni pale ambapo mtu anapitisha choo ambacho ni laini kwa zaidi ya mara tatu ndani ya masaa 24. Mtu anapopitisha choo laini kuliko kawaida zaidi ya mara tatu ndani ya masaa 24, hapa tunasema kwamba huyu mtu ameharisha. Na hii kuharisha tunaweza kugawanya kwenye makundi mawili. Kuna kuharisha kwa muda mrefu na kuharisha kwa muda mfupi, ambapo kuharisha kwa muda mfupi tunaita acute diarrhea, pale ambapo mtu anaharisha chini ya siku 14, hazifiki siku 14. Lakini pale ambapo anaharisha zaidi ya siku 14, hapa tunasema mtu ana chronic diarrhea. Na tutakwenda kuangalia vitu gani ambavyo vinapelekea mtu anaharisha kwa muda mrefu sana, lakini vitu gani ambavyo vinapelekea pia mtu anapata hii acute ama kuharisha kwa muda mfupi. Lakini pia unaweza ukagawanya kuharisha kwenye makundi tena mengine mawili, kwamba mtu anaweza akawa anaharisha vitu vya kawaida ambavyo havijachanganyika na damu, lakini kuna mwingine ambaye anaweza akaharisha choo ambacho kimechanganyika na damu. Sasa tuangalie ni vitu gani vikubwa ambavyo huwa vinapelekea watu wanaharisha. Kuharisha kunaweza kutokana na matumizi ya vyakula ambavyo tunaita food poisoning, vyakula ambavyo vina shida. Inawezekana kuna sumu ndani yake ama kuna bakteria ambao wanakuja kumsababishia huyu mtu anapata shida. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo zinapelekea watu waweze kupata shida ya kuharisha. Dawa kama antibiotics baadhi zinapelekea, lakini kuna dawa zinaitwa laxatives, zile dawa ambazo zinalainisha choo. Kuna dawa zingine kama opiates ambazo kwa mfano wale watu ambao wanakuwa ni wanatumia madawa ya kulevya, wanapoachishwa zile dawa zao huwa wanapata hii tatizo la kwa sababu zile dawa zinakuwa ni opioids. Lakini pia zipo dawa nyingine nyingi tu ambazo zinapelekea, zinaweza zikamwanzishia mtu tatizo la kuharisha. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula, kwa mfano kuna watu wengine ambao wakitumia maziwa ya ng'ombe wanashindwa hawawezi lazima wanakuja kupata tatizo la kuharisha. Matumizi ya baadhi ya vitu kama soya pia vimewekwa vikihusishwa na mtu kuharisha. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakitumia vitu vyenye caffeine huwa pia wanaharisha, inategemeana mtu mmoja na mwingine. Lakini pia kuna matatizo mengine kama wale ambao wako kwenye mionzi, matibabu ya mionzi ambayo tunaita radiotherapy, huwa hii tunaita radiation induced enteritis. Kwa hiyo hawa watu huwa wanaharisha kutokana na matibabu yale ya mionzi au kukutana na hiyo mionzi. Lakini kuna baadhi ya vitamins ambazo zikipungua kwenye mwili huwa zinapelekea watu kuharisha. Kwa mfano vitamini B9 ambayo inaitwa folate, hii ikipungua inasababisha watu kuharisha. Lakini kuna baadhi wanaharisha kutokana na kupungua kwa vitamini ya niacin. Lakini kuna vitamini zingine zikiongezeka sana tunasema toxicity, vitamin toxicity zikiongezeka sana, kwa mfano vitamini C huwa inaweza ikapelekea mtu akaharisha. Lakini kuna vitamini inaitwa B3, hii vitamini pia inaweza ikasababisha mtu kuweza kupata tatizo la kuharisha. Lakini pia yapo matatizo mengine kama ya virusi. Kuna baadhi ya virus ambao wanasababisha kuharisha. Kwa mfano watoto kwa asilimia kubwa wanaharisha kutokana na virus wanaoitwa rotavirus. Lakini wapo virus wengine ambao huwa pia wanasababisha matatizo ya kuharisha kwa binadamu kama norovirus, astrovirus na kadhalika. Lakini pia kuna bakteria. Hapa ndo tunakuta kundi kubwa sana la viumbe ambao wanasababisha watu kuharisha. Kuna bakteria kama Salmonella, kuna Escherichia coli, Shigella, Yersinia enterocolitica, Clostridium difficile, Vibrio cholera pamoja na wengine Campylobacter jejuni. Wapo wengi sana bakteria ambao huwa wanapelekea watu kuharisha. Lakini kuna parasites pia ambao huwa wanasababisha watu kuharisha kama Cryptosporidium, wapo parasite kama Giardia lamblia. Hao wote pia wamekuwa wakihusishwa na watu kuharisha.
Sasa ni matibabu gani ambayo yanaweza akatolewa kwa mtu ambaye ana tatizo la kuharisha? Kwanza kabla mtu hajapata matibabu, anahitajika kufanyiwa vipimo, na tunaamini kwamba kila mmoja ambaye anapata shida kama hii ya kuharisha anahitaji afike hospitali kwanza, kabla ya yeye kuweza kutumia dawa yoyote, anahitaji kufika hospitalini. Akifika daktari atamwandikia vipimo ambavyo ni daktari achukua historia ya huyu mtu, lakini pia mara baada ya historia anaweza akamwandikia baadhi ya vipimo ambavyo vipimo ni kwa ajili ya kupima choo, kuangalia kama je kuna kitu gani ndani ya choo ambacho kinaweza ikawa ni kisababishi cha yeye huyu mtu kuweza kuharisha. Anaweza akapima choo kuangalia kama kuna mayai ya baadhi ya viumbe, lakini pia ataweza kuangalia kufanya kacha na vipimo vingine. Na mara baada ya kufanya vipimo hivyo atakuwa amegundua sasa aina ya mdudu ama aina ya kiumbe ambaye amemsababishia huyu mtu matatizo, kama ni bakteria ama ni parasite ataweza kugundua, na baada ya kugundua anatoa matibabu kulingana na tatizo husika. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaweza kikafanyika cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba yale maji ambayo yamepotea kupitia njia ya kuharisha yanarudi, na wagonjwa hawa wanahitaji kupewa maji. Anaweza akapewa maji kwa njia ya kumpa zile ORS ambazo zinarudisha maji, lakini pia kama maji yamepungua sana ambayo tunaita severe dehydration, hawa watu watahitaji kuongezewa maji kwa njia ya kuwekewa maji yale ya kupitia kwenye mishipa. Lakini mara baada ya hapo watapewa antibiotics ambazo zipo antibiotics za aina tofauti tofauti wanaweza wakapewa hawa watu.